Hii kesi inayomkumba Dishon Mirugi kwa mauaji ya mwanadada anayefahamika kama Elizabeth ambaye alikuwa ni mchungaji imeweza kuchukua mkondo tofauti baada ya wanapolisi kutembelea nyumba lake kule Nairobi na wakaweza kupata 2 OBs ambazo alikuwa amepeleka malalamishi yake katika polisi na kusema kwamba Dishon Mirugi alikuwa anamtishia kumuua on two separate occasions. Na hiyo siku yake ya kufa au mwanadada alikuwa ameenda kwake Dishon Mirugi kumwomba pesa ambazo alikuwa amempa taslimu ya shilingi 400,000. Na can you believe that someone expect us to believe the suicide stories? It is so ridiculous. And Dishon Mirugi amekuwa katika police custody kutokea Sunday. Kama tungekuwa kimya sana, angekuwa huru anatembea katika hizi street zetu, na ni vyema kabisa sheria iweze kuwa kali sana na kutekeleza majukumu yake, na ikimpata alihusika na mauaji ya huyu mwanadada aweze kuwa funzo kwa wengine ambao wanaua wengine kukwepa kulipa deni, wanaua wengine ili kujitajirisha ama kuwa na manufaa tofauti tofauti na vifo vya watu.